Sisi tunaamini, sisi Waislamu tuamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni huyo Yesu. Isa mwana wa Maryam, Masihi Isa hakufa wala hakuna aliyemuua. Qur'ani yatuambia kwamba Isa hakufa, si msalabani wala kwingineko wala juu ya mti wala hakutumbukia kisimani wala hakunyongwa. Isa mwana wa Maryam walipotaka kumuua, Mayahudi walipotaka kumuua, basi alimnyanyua Allah tabaraka wa taala pale alipo, akampaza mbinguni, akampeleka mbinguni. Alafu yule msaliti unamuita Yuda Iskarioti akafananishwa na Isa, akapiwa sura ya Isa. Wale walipokuja Mayahudi wana si ndio huyu, na yeye alikuwa ndo msaliti, alikuwa akipanga njama za Mayahudi kumfikia Isa. Sasa yule yule alikuwa akipanga njama zile ili aje auliwe Isa mwana wa Maryam, yule yule Allah akampa sura ya Isa mwana wa Maryam vile vile. Wakaja wakamvamia, jamani, sio mimi, wewe, wakamuua. Ndio Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa anasema ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini alifananishwa kwao. Isa ilikuwaje? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah alimnyanyua kwake na atarudi. Kwa imani ya Kiislamu, kwa mujibu wa Qur'an, Isa atarudi kabla ya kiyama, atarudi tena, hakufa hata siku moja. Kwa hiyo alipoambiwa inni mutawaffika, hakika mimi nitakutimizia muda wako, kwa sababu alwafaa maana yake ni itmam, kutimiza. Mimi nitakutimizia muda wako, warafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakunyanyua kwangu mimi na nitakutakasa na wale ambao wamekufuru, hawatakugusa wewe. Hiyo ndio imani sahihi ya Kiislamu kwa mujibu wa Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atakisema kinyume na hivyo apingana na Qur'an. Kwa Isa ni mwana wa Maryam, si Mungu, na hakuuawa wala hakusulubiwa, bali Allah tabaraka wa taala amemnyanyua, amempeleka mbinguni. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na atarudi kabla ya kusimama kiyama, atarudi Isa mwana wa Maryam.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم